Hatua hii imefikiwa baada ya ujio wa maafisa ugani wa serikali kupitia mradi wa BBT wakishirikiana na makampuni ya wanunuzi wa pamba ambao wameongeza nguvu kazi kwa afisa ugani wa kata hiyo, hatua iliyopelekea kuwafikia wakulima wote.
Msimu uliopita nilikuwa na wakulima 2700. Baada ya kuhakiki nikiwa na maafisa kilimo ambao serikali imeniletea kwa mradi wa BBT, nimebaini nina wakulima 702 waliolima pamba. Kwa hiyo tumejitahidi kuokoa viuatilifu eka paki zaidi ya 2600 ambavyo vilikuwa vinapotea kwa watu ambao sio wakulima. Mwanzo ilikuwa ni zoezi gumu sana kwa sababu nilikuwa peke yangu. Nilikuwa na hakiki baadhi ya wakulima ambao wanaonifuata na ambao nitakao kuta mashambani kama natembea. Ila saizi tumejikuta tumehakiki wakulima wote waliolima, hakuna mkulima tuliomwacha kwenye eneo letu.
Sababu tatizo kubwa ambalo tunalolipata ni kwamba bado hatujahakiki wakulima wetu kwenye zile ekari zao halisi ili tuweze kuwahudumia. Na meona kwamba mfano wa kata Nyamalapa, uhakiki wa mwanzoni ulivyofanyika na wa pili, kwamba tulivyoleta ule mgao wa pili, wale wakulima baada ya kuhakikiwa wamepata kwa mpulizo ule ule ambao ulikuwa wa kwanza wa mwanzo, wamepata mara mbili. Ina maana tungeendelea na ule utaratibu wa mwanzo, ina maana wakulima wale kwa zile ekari za mwanzo ambazo zilikuwa nyingi ni hewa, bado wakulima wetu hawa ambao ni walengwa wasingepata.
Wakiwa kwenye uhakiki wa mashamba, maafisa ugani wanagundua wakulima wengi wamezoea aina moja ya mdudu na wengi hupulizia dawa chini, hali inayopelekea wadudu kuwa wengi.
Wakulima wamemzoea mdudu mmoja ambaye wanamuita ngino au viwavi nondo au funza. Lakini tukiangalia hivyo pia kuna wadudu wengine ambao ni wadogodogo kama chawajani ambao wanakuwa hawamjui, kwa hiyo hawadili naye sana. Kwa hiyo kuna umuhimu wa sisi kama maafisa ugani kufika na kuona maeneo yao ya shamba na kukagua kwa kuangalia ni aina gani ya mdudu ambao tunamdhibiti.
Wakulima wengi wanapulizia juu kwenye majani kwa juu, hawageuzi ile sprayer kwa chini, kwa wanapulizia kwa juu. Kwa hiyo ina maana ukipulizia juu, kuna hawa kama wadudu fulani kama aphids waga wanajificha chini ya majani. Kwa hiyo ukipulizia juu, ina maana chini hawezi wakapata ile dawa, kwa hiyo wanashindwa kuwateketeza. Hivyo tumewashauri wapulizie juu na chini ya majani.
Nimekuta wakulima wanachanganya alizeti na pamba, wakituambia kwamba wakiwa na ile logic kwamba alizeti ni trapping crop ambayo inaweza ikanasa wadudu wengine ambao wanaweza kushambulia pamba. Tukaona hiyo ni logic kwenye kitaalamu, lakini tukawa tumewashauri baada ya kuchanganya ndani ya shamba waweke kwenye boundary za shamba ili kuzuia ile kushindana kwa virutubisho kwenye mmea aina ya alizeti na pamba.
Hii ni namna ya kuvaa unavyoenda kupulizia sumu yako au kiuatilifu chako kwa ajili ya kuua wadudu shambani. Kwanza kabisa lazima ufunge kichwa chako. Kama una kofia unaweza kuvaa kofia. Kwa wanawake, kama una kitambaa unajifunga kitambaa, si ndio? Lakini pia kwenye hewa hapo kwenye pua unaweza kuvaa either maski au ujifunge kama nilivyojifunga mimi hapa, si mnaona? Ndio. Si ndio? Lakini pia kwenye upande wa mwili mzima sasa lazima uvae nguo ambayo either ina mikono mirefu kama hivi, sweta, au uvae overall. Unajua ma overall? Mnayajua? Inaanzia chini mpaka juu na inakuwa na mikono mirefu kama hivi. Lakini pia kwenye upande wa miguu lazima pia ujiprotect miguu. Sumu za kumwagika kwenye miguu ikakuunguza au ikaingia kwenye ngozi. Kwa hiyo lazima uvae boots. Tuko sawa? Au magamu, tunasema hivyo. Kwa ajili ya kujikinga miguu yako, lakini pia kwa ajili ya usalama zaidi. Na kwenye mikono au kwenye viganja. Kwenye viganja lazima uvae gloves. Kama hauna gloves, kama huku vijijini kwetu humu, unaweza kutumia mifuko ya rambo hii milaini. Lengo ni kujikinga na kugusa sumu moja kwa moja, isikakudhuru ikaingia kwenye ngozi.
Matarajio ya wakulima ni kuongeza uzalishaji wa zao hilo.
Wametusaidia sana mpaka saizi pamba yetu inaonekana iko vizuri.
Kipindi hatujapata maafisa ugani, kwa kweli kilimo chetu kilikuwa ni cha zigizaga, yaani kilikuwa hakieleweki, maana tulikuwa tunalima pamba kwa kumwaga.
Matumaini ya wengi wakiwemo wanunuzi wa zao hilo, mbali na tija kuongezeka, pamba safi itapatikana.
Tutapata pamba yenye ubora sisi kama wanunuzi wa pamba, kwa sababu elimu hii itawafikia wakulima. Kama wale walikuwa wanachanganya pamba na maji na mchanga, hawa watawaeleza wakulima kwamba hakuna haja ya kuchanganya.
Tayari serikali imedhibiti upotevu wa teknolojia za kilimo hususan sumu za kuulia wadudu ikiwa ni sambamba na mbegu za pamba.
Halmashauri ina mpango wa kuwatafuta na kujua kwa nini walidanganya awali, Lakini pia hatua tutachukua dhidi ya wao wote ambao wanafanya udanganyifu huo.
Kutoka Itilima mkoani Simiyu, Anita Balingilaki.